Napenda kuishi low profile. Sipendi kujiweka hivyo. Yeah.
Kwa nini?
That's me. Sipendi kuigiza maisha mimi. Naishi maisha, yani naishi mimi. Yeah.
Hiyo ni misingi yako ambayo umetokea nayo kwenye familia au ni misingi ambayo umejitengenezea baada ya kuingia kwenye sanaa?
Tokea kwenye familia, that's how I am.
Kuna vitu gani na vitu gani ambavyo inakusaidia hii lifestyle ambavyo unajilinda navyo, unaviepuka sana?
Imenisaidia pakubwa. First, hizo mambo za skendo skendo mi sinaga. Kwanza sizipendi. Yeah, japokuwa wengine wanasema sijui msanii bila skendo sijui huwezi kusurvive, msanii bila skendo huwezi kujulikana. Mi nashukuru Mungu hapo ninapojulikana pana at least pananifanya na survive more. Na sio kweli kwamba mtu usipokuwa na skendo kwamba ndo kujulikana au ndo kutokujulikana, sio kweli. Skendo zinaweza zikakufanya ukadrop. Ukiwa mtu wa maskendo skendo nyingi zinaweza zikakufanya ukadrop. For instance, investments, nini endorsements unaweza ukakosa. Vitu vingi vinaweza vikakuletea shida kiukweli. Yes.
Kubwa wa tasnia yako, kuna kipi na kipi ambacho Mariam unasema kwamba kile na kile bado nimekibakiza ndo ninavyovipambania kwenye game yangu?
Tuzo tu.
Tuzo.
I just need them to appreciate what I do.
Okay. Unahisi kuna namna ambavyo labda hujatendewa au hautendewi haki kwenye ile, yani hadi leo bado huna tuzo? Unahisi kwamba kuna namna ambavyo unafanya kazi kubwa lakini unakosa hiyo tuzo?
Well, I don't know, sijui. Mi siwajudge sana, sijui, huwezi jua jicho lao labda bado hawajaona kile ninachokifanya, but to me I believe nafanya vizuri.
Okay. Niambie ushindani wa wasanii wa kike kwa sasa hivi na kipindi cha nyuma kidogo, sababu wewe kuna namna ambavyo kama umeshuhudia kwenye generation hizi, generation hapa katikati na generation ambayo iko sasa hivi hapa, jinsi ambavyo wanafanya wasanii wa kike sasa hivi na wasanii wa nyuma, lakini hata aina ya maisha ambayo mnaishi kwenye game, upendo uko vipi? Unaionaje hii picha?
Hapana, sijui. Ushirikiano upo, japokuwa hapa nyuma kidogo watu wengi walikuwa wanahisi labda wasanii wa sasa hivi wanapendelewa sana kuliko wasanii wa nyuma, which is not true. Wasanii wote wanachanganywa, sio kweli kwamba wanapendelewa. Ilikuwa hivyo kiasi kwamba wasanii wa nyuma wakaanzaga kujitenga kiasi fulani nini, lakini hiyo ikaja ikaisha. Sasa hivi naona iko vizuri, wote wanashirikiana.
Unahisi ni kwa nini pengine labda kuna huo mtazamo ulikuwa unajengeka?
Sijajua kusema ukweli, nisiwe muongo. Well, sanaa yetu nijizungumzie mimi, sijajua wengine, nijizungumzie mimi. Kwa mimi ni siwezi kusema kwamba inalipa, lakini pia siwezi kusema kwamba hailipi. Lakini at least ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma. At least sasa hivi sanaa yetu ina uwezo wa kutufanya tule, tuvae, tulipe kodi, tuishi, sio yale maisha ya kiluxury, yale watu wanaoyataka sijui nini na nini. Kwa huko nadhani bado hatujafikia, lakini sio mbaya.
Unapoona baadhi ya wadada labda wanajiproud yuko kwenye mitandao ya kijamii, wakati unafahamu kwamba huyu sinafanya naye industry moja huyu, nimevaa wigi la milioni, nimevaa kiatu cha 600,000, 700,000, nimevaa cheni, yani vitu vya thamani, watu wanajiproud huko. Nafsi yako inazungumza nikiwa ukweli unaofahamu.
Sitaki kumzungumzia mtu, sitaki. You never know, hasa huwezi kujua, labda anapata anavyojua. Siwezi jua, ila mimi ninavyojua sanaa yetu sio mbaya, sio kama kipindi cha nyuma.
Sasa hivi kidogo alhamdulillah.
Alhamdulillah.